Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Maida, leo tunaondokea aya nambari 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah, hakika si vinginevyo malipo ya wale wenye kumpiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wakaeneza katika nchi uharibifu, ufisadi, kuwaharibia watu imani zao, kuwaharibia watu dini zao, kuwaharibia watu silka zao. Basi hao malipo yao duniani an yukatalu, wanatakiwa kuuawa, au yusallabu, au kusulubiwa, kuuawa kwa njia ya kusulubiwa, au tukata aidihim, au kukatwa mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, min khilafi, tofauti tofauti. Yani mtu akikatwa mkono wa kulia anakatwa na mguu wa kushoto. Au yunfau min al-ardi, au wahamishwe katika nchi. Dhalika, adhabu hizo au kufanya hivyo, lahum khizyun, hiyo ni khizaya, fi dunya, hapa duniani, lakini walahum fil akhirati adhabun adhim, na wao akhira watakuwa na adhabu kubwa kabisa. Huku nyuma tuliona kesi ya mauaji ya Qabil kumuua ndugu yake Habil, alafu Allah akataja malipo ya muuaji yule, akasema kwamba mwenye kuua nafsi pasi na nafsi, basi kama kwamba kaua watu wote duniani, na mwenye kuhuisha nafsi moja tu kama kwamba amehuisha nafsi zote. Sasa huku anakuja kututajia adhabu za watu wengine. Innama jazaa'u alladhina, hakika malipo ya wale watu ambao yuharibuna Allaha, wanampiga vita Allah, wanajaribu kushindana na Allah. Anasema hivi, wao wanasema vingine. Allah anasema hivi, wanafanya vingine. Malipo hao waliokuwa yuharibuna Allaha wa rasulahu, wanampiga vita Allah na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wakaingiza katika nchi uharibifu. Na tulisema katika darasa zilizopita kwamba ufisadi, kuingiza ufisadi maana yake ni kwa kufanya mambo ukawaingizia watu mambo ambayo yatawaharibia dini yao.
Umewakuta watu wanapata dini yao vizuri, wewe ukafanya utaratibu wa kupeleka jambo au kupeleka watu ambao hawana heshima, hawana maadili, ukawapeleka pale mpaka wale watu wenye maadili yao na wao wakatoka kwenye kawaida yao wakaiga, kuwaiga wale wageni, basi ni ufisadi katika ardhi. Au watu wako kwenye dini yao wanafata vizuri, wewe ukafanya mambo ya kuwafanya wale wasiweze kuifuata dini yao, huo ndio ufisadi unaokusudiwa. Kwa hiyo wenye kumpiga vita Allah na wakaeneza katika ardhi fasada, ufisadi, uharibifu, basi malipo ya hawa, yani adhabu yao duniani, ikiwa mfano ingekuwa sheria ya Kiislamu inafanya kazi, an yukatalu, ni kuuawa. Lakini neno fasad linaingia katika maana nyingi, uharibifu wa aina yoyote, hata wizi ni ufisadi vile vile. Wale ambao wanaiwizi wanawaibia watu kwa kupora, ukiacha mwizi yule anayejulikana kwenye sheria sari, sababu kwenye sheria kuna mwizi na kuna vibaka, kuna na nani tuseme, watu wa ndole mbili wale. Kisheria wale watu wa ndole mbili na hawa vibaka wanaokaa njiani wakakaba, hawa kisheria hawaitwi sarik, hawaitwi sarik. Na adabu yao hawa sio ile iliyotajwa kwenye sarik wa sarik. Sarik ni nani? Sarik mwizi hasa ni yule ambaye anaiba mali ya watu kwa siri, tena ambayo imehifadhiwa pahali kwenye hirzi yake, wanasema imehifadhiwa kwenye kinga yake, anakwenda kwa siri, penya wewe huna habari, anaiba. Huyu ndio anaitwa sarik. Hukumu yake ni kukatwa mkono, ikiwa atakuwa alichokiiba inafikia thamani ya robo dinari, atakatwa mkono. Lakini kuna wengine Kiswahili wanaitwa wizi, lakini kisheria sio wizi. Wakabaji ni mwizi, Kiswahili nasema mwizi pia. Yule mwenye kukupiga ndole mbili, wewe umesimama huna habari, akatia vidole vyake viwili mfukoni tu, ukaja ukajikuta unafika dukani unataka kutumia, ushapimisha vitu, unatia mkono mfukoni, hamna kitu. Huyu kisheria haitwi sari. Hukumu yake si kukatwa mkono. Hukumu za hao ndio hizi atajwa hapa mbele. Huyu hukumu yake ni moja katika hizi zinazofuata: an yukatalu au yusallabu, atauawa kwa moja katika aina mbili za mauaji. Aidha atauawa kawaida, kama ni kwa kunyongwa, kama ni kwa kupigwa upanga, lakini atauawa an yukatalu au yusallabu, au atasulubiwa, manake atauliwa kwa kusulubiwa mpaka afe. Au tukata aidihim, au atakatwa mikono yao, wa arjuluhum, anakatwa mkono na mguu. Yule kule mwizi wa kawaida anakatwa kiganja tu basi, labda akiziendelea mara ya pili ndio atakatwa chengine. Huyu yeye antukatta aidihim, watakatwa viganja vyao, wa arjuluhum, na miguu yao, min khilafi, kwa tofauti tofauti. Yani akikatwa cha kulia anakatwa na mguu wa kushoto, atakuwa hapati kwenda kukaba tena, hapati kwenda kupiga roba tena. Au yunfau min al-ardhi, au afukuzwe kabisa katika nchi, afukuzwe katika nchi, akataliwe kabisa, bwana hapa utahama, ahamishwe manake, apelekwe huko, ende sehemu isiyojulikana huko, pengine huko atatengenea. Dhalika, hayo, lahum khizyun, kwao wao ndiyo khizaya, ndio udhalilifu wao huo. Fi dunia, duniani watakuwa wadhalilishwa kwa moja katika njia hizo. Walahum fil akhirati adhabun adhim, lakini akhira, baada ya adhabu hii watakayopewa duniani, basi akhira bado kuna adhabu nyingine inawasubiri. Ma akibatu alladhina hakuna adhabu ya wale ambao yuharibuna Allaha, wanaompiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, wayubarizunahu biladawati, halafu wakabariziana na Allah kiuadui. Kubariz nasema si kushindana, kukabiliana, ndio kubariziana, eh? Wayukabilunahu wayubarizunahu, na wakakabiliana na Allah bila adawati, kufanya uadui, wal ifsadi fil ardhi, na kufanya uharibifu katika nchi, bilkatli, uharibifu kwa wanafanya kwa mauaji, wanaharibu kwa kuua watu, wa akhdhil amwali, au kupora mali za watu, wa qat'u tariki, kukaa barabarani wakakaba watu. Hakuna malipo ya hao illa an yukatalu, isipokuwa ni kuuawa, min ghairi salbin, pasi na kusulubiwa, mauaji ya kawaida, au yukatalu ma'a salbi, au watauliwa pamoja na kusulubiwa, ala hashabatin, kwenye ubao, wa nahwiha, na mfano wa ubao atasulubiwa, au tukataa yadun ahadihim, au patakatwa mkono wa mmoja wao, aliyumna, atakatwa kiganja chake cha kulia, ma'arrijli lyusra, pamoja na mguu wa kushoto. Thumma, kisha inaada, akitokezea kishafanywa hivyo akaja akarejea tena kufanya makosa hayo, kutiat yaduhu lyusra, atakuja kumaliziwa kiganja cha kushoto, wa rijluhu lyumna, na mguu wake wa kulia. Kwa maana akifanya mara mbili itakuwa hana mkono hana mguu. Mara ya kwanza kiganja cha kulia na mguu wa kushoto. Akirejea tena atakatwa kiganja cha mkono wa kulia cha kushoto, atamalizwa na mguu wake wa kulia. Hapo itakuwa tena huyo sijui tena, hapo atakoma tu bila shaka, maana hana cha kwenda kufanyia jambo hili. Au yugharrabu fil biladi, au watahamishwa katika miji. Dhalika liqabu, adabu hiyo, lahum, kwao, fadhihatun fi dunya, ni kufedheheshwa duniani, lakini walahum fil akhirati adhabun adhim, akhira watakuwa na adhabu kubwa zaidi ya hii. Ma akibatu alladhina, hakuna adabu alladhina, ya kuadhibiwa wale ambao yuharibuna Allaha wa rasulahu, wenye kumpiga vita Allah na mtume wake, wayubarizunahu, na wakabariziana na Allah bil adawa, kwa kumfanyia uadui, wal ifsadi fil ardhi, na kufanya ufisadi katika nchi, bilkatli, kwa kufanya mauaji, wa akhdhi amwali, na kuchukua mali za watu, wa qat'u tariki, na kufanya kazi ya ukabaji njiani, illa, isipokuwa malipo ya hao, an yuqtalu min ghairi salbi, ni kuuawa pasi na kusulubiwa, au yuqtalu ma'a salbi, au watauawa pamoja na kusulubiwa, ala khashabatin, watasulubiwa kwenye ubao au kwenye mti, wa nahwiha, na mfano wa ubao. Au tukataa yadun, au patakatwa mkono kiganja, ahadihim, cha mmoja wao, aliyumna, cha kulia, ma'a rijli lyusra, pamoja na mguu wake wa kushoto. Kwa nyuma nyuma walikamatwa kamatwa, wanakatwa vidole, walikuwa baadhi Sasa kukatwa vidole, akatwa kiganja kabisa. Thumma inaada, kisha akirejea kufanya tena ufisadi huo, qutiat yaduhu lyusra, atakatwa mkono wake kiganja chake cha kushoto, wa rijluhu lyumna, na mguu wake wa kulia. Au yugharrabu fil biladi, au watahamishwa katika miji, wafukuziliwe mbali. Dhalika liqabu, adabu hiyo, lahum, kwao, fadhihatan fi dunia, ni fedheha hapa duniani watafedheheka, lakini walahum fil akhirati adhabun adhim, wao akhira watakuwa na adhabu kubwa zaidi. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia. Mtu alifanya ufisadi, alifanya mauaji, alifanya masuala ya ufisadi, kukaba watu, kuiba mali za watu, lakini akaamua kutubia, akaamua kuacha. Alikaa mwenyewe akafikiria, akaona da, haya mambo sio.
Illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakaotubia, lakini kwa sharti kutubia huko min qabli an taqdiru alaihim, kabla hamuja wakamata, kabla hamuja wakamata. Mwizi kafikiria kisha kuibia, akafikiria sivyo, akaja kwako, akaja kuomba nini? Samahani bwana, nisamehe kitu chako hichi. Kabla hajakamatwa, maanake anakusudiwa hajapelekwa mahakamani, ndio kukamatwa kwenyewe, sio kumkamata wewe. Kabla lile wanasema shauri halijapelekwa wapi? Mahakamani, akatubia hapa nyuma. Basi akifanya hivyo, faalamu, tambueni, anna Allaha ghafurur rahim, Allah ni msamehevu, atasameheka kosa lile, ile adhabu ya duniani pia itakuwa haipo, hatofanyiwa tena, wala ile ya akhera pia itakuwa haipo. Lakini sio kaiba mpaka katiwa mkononi, watu waishakwenda mahakamani tena, inasema jamani, mimi natubia. Kama utatubia pale kweli kweli, Allah atakachoondosha ni ile adhabu ya akhera, lakini hukumu ya duniani lazima utafanyiwa. Sasa kama nkusulubiwa, kama nkukatwa mkono na mguu, kama nkufukuzwa, madhali umechelewa, hukuleta toba mpaka umefika mahakamani, government imeshakutia mkononi pale, toba yako itakuwa iko ya akhera, lakini adabu ya duniani haianguki. Ili uangushe adabu zote mbili, wewe utubie kabla hujapelekwa katika mashtaka. Ndio ile anasema kwamba zungumzeni kabisa huko nyumbani kwenu, watakasameheana huko huko huko, lakini jambo likishafika kwenye sehemu ya sheria, kikawaida katika sheria za Kiislamu, hapo utafaidika, si kwamba ufaidiki, utafaidika na kuondolewa adhabu ya Allah kule akhera. Lakini hizi za duniani zilizotajwa hizi kwako utabidi lazima usimamishiwe. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia kuiba na kufanya ufisadi, lakini min qabli an taqdiru alaihim, kabla hamujawakamata kuwafikisha mahakamani. Ikiwa kabla wametubia hamjafikisha mahakamani jambo hilo, faalamu, tambueni, anna Allaha ghafurun, hakika Allah ni msamehevu, anawasamehe, maana yake zile adhabu zote zitaondoka. Rahimu, ana huruma, atawahurumia. Ila alladhina tabu min haula, isipokuwa wale waliotubia katika hawal muharabina, waliopiga vita waliotajwa hapo nyuma, lakini wakatubia min qabli qudratikum, kabla ya kuwakamata kwenu, ya ulil amri, enye viongozi. Ulil amri maanake wale viongozi wanaosimamia zile kesi za mauaji, za wizi, maanake mahakama inakusudiwa. Kabla hamjawakamata, ya ulil amri, enyi viongozi muliomiliki hukumu, kabla ya kuwakamata, alaihim, juu yao. Basi ikiwa ni hivyo, faalamu, tambueni, anna Allaha ghafurun lahum, Allah atawasamehe wao, atawasamehe baada tauba, baada ya kutubia. Rahimun bihim, ana huruma sana kwao. Wa min rahmatihi, na dalili inayoonyesha huruma zake kwao, bihim, kwao, iskati liqabi anhum, kule kuwaondoshea ile adabu ile yote yaonyesha kwamba ana huruma, kwamba wameomba samahani, Allah amewaondoshea ile adabu. Hii ni katika dalili ya kwamba Allah ana huruma, kwamba sasa hutokatwa tena kiganja na mguu, kazuia sasa basi hii ni huruma. Sasa basi asiuawe tena, asisulubiwe, sasa basi asifukuzwe tena. Hii ni katika huruma, rahim ni huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ila alladhina tabu, isipokuwa wale watakaotubia, min haulai almuharibina, miongoni mwa hawa wenye kupiga vita Allah na mtume wake, min qabli qudratikum, lakini kabla ya kuwakamata kwenu, hamjawakamata, ya ulil amri, enyi viongozi, kabla hamujawatia mkononi enye viongozi. Akaomba samahani. Basi faalamu, tambue, fa alaihim, juu yao, faalamu, tambueni, anna Allaha ghafurun, hakika Allah ni msamehevu, anawasamehe lahum wao, baada tauba, pale baada ya kutubia, tena rahimun bihim, Allah ana huruma sana kwao. Wa min rahmatihi, na miongoni mwa dalili inayoonyesha huruma zake, bihim, kwao, iskatul aqabi anhum, ni kule kuwaondoshea ile adabu kwao wao. Hiyo ni katika dalili ya kusema kwamba Allah ni rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, wabtaghu ilaihi, na fuateni kwenda kwake, alwasila, zile njia za kumfikia Allah zifuateni. Wajahidu fi sabilihi, piganieni dini yake, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, wabtaghu ilaihi, tafuteni kuelekea kwake, alwasila, njia, tafuteni zile njia ambazo kwa njia hii mtafika kwake salama, zitafuteni hizo mzifate. Wajahidu, miongoni mwa hizo ni kupigania, fi sabilihi, katika dini yake, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Huko ndio kumwogopa Allah. Watulubu alqurba, tafuteni kuwa karibu, minhu, na yeye, biadai, kwa kutekeleza, ma amarakum bihi, kile alichokuamrisheni, walbu'du, na kujieka mbali, amma nahakum anhu, na kile alichokukatazeni nacho. Wajahidul kuffara, na piganeni na makafiri, ibtighaa mardhatihi, kwa lengo la kutafuta radhi zake, la'allakum tanaluna, ili mupate ma tatlubunahu, kile mukitafutacho mtakipata kwa kufanya hivyo. Mwatafuta nini? Pepo, bila shaka mtaipata. Watujannabuna, na mupate kuepushwa, ma turhibunahu, na kile mnachokiogopa ambacho ni moto. Idha kuntum bidhalika, pale mtakaposimamia hayo, basi mtaepushwa na kile mnachokiogopa na kukipata kile ambacho mwakitafuta. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza amri zake. Kama kweli wamuogopa Allah ni kutekeleza amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Watulubu alqurba minhu, tafuteni ukaribu na yeye. Watulubu alqurba, tafuteni kuwa karibu, minhu, na Allah, biadai, mutautafuta ukaribu kwa kutekeleza ma amarakum bihi, kile alichokuamrisheni, walbu'du, na kujitenga, amma nahakum anhu, na kile alichokukatazeni nacho. Wajahidu lkufara, pambaneni na makafiri, ibtighaa mardhatihi, kwa kutafuta radhi zake, la'allakum tanaluna, ili mupate ma tatlubunahu, kile mnachokitafuta mnachokihitaji. Watujannabuna, na mupate kuepushwa ma turhibunahu, na kile mnachokiogopa. Idha kuntum bidhalika, mtafanyiwa hayo pale mtakapoyasimamia hayo. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lau anna lahum, lau kama wengemiliki, ma fil ardi jamia, yaliyoko duniani yote yakawa mtu ni ya kwake, dunia nzima ni ya kwake yeye na yaliyo, wa mithlahu, na mfano ya hayo, mahu, pamoja nayo, basi liyaftadu bihi, engetaka kutoa fidia yote hayo, min adhabi yaumil qiyama, kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama. Yani mtu kama kamiliki dunia nzima na mfano wa dunia hiyo mara mbili yake, maadhari ni kafiri, basi siku ya Kiyama atakapoona ile vishindo vilivyomkabili atakubali kutoa fidia. Hizo dunia mbili zote zake alizomiliki, atamwambia Allah, hizo zote natoa, lakini mimi nataka nisalimike na hii adhabu. Ujue kwamba hiyo adhabu ya kule si maskhara, kwamba mtu akubali kutoa mali zake zote Ingetaka kutoa, lakini hata ingetoa, Allah anasema ma tuqubila minhum, na pasingekubaliwa. Hakubaliwi hongo. Hongo ni huku huku, hata kama una kesi kiasi gani, basi ukiwatafuta wahusika wale waliokuwa wachakarikaji wa ufisadi, maana wa ufisadi wanakuwa ni wakuzuia hukumu za watu zisipite, basi ukiwakatia kitu wamezima hicho kitu, kitakufa hata kama ulikuwa na kesi kiasi gani. Kila siku kesi itakuwa haina ushahidi. Na washahidi wakijifanya wakaidi sana, basi wanaweza na wakapotezwa pia, basi ukawa ushahidi haupo, ukakuta wewe umesalimika tu. Akhira hakuna hicho kitu. Hata utoe fidia hongo kiasi gani, haikubaliwi. Wewe lazima ni mkosaji, lazima hukumu ikufike tu. Hutaki hayo, tubia kabla haijafika hiyo siku, basi utasalimika. Lakini kule hakuna hongo litakubaliwa. Ma tuqbila minhum, pasingepokelewa kutoka kwao, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lau anna lahum, hata kama ingekuwa wao wamemiliki ma fil ardhi jamia, yaliyomo duniani yote wamemiliki wao, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wa hayo pamoja nayo, liyaftadu bihi, basi wengetoa fidia mambo hayo au mali hizo, min adhabi yaumil qiyamati, kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqbila minhum, basi pasingekubaliwa, pasingepokelewa kutoka kwao hongo hiyo. Wala hum adhabun alim, na wao wana adhabu yenye kuumiza tu, adhabu haiwaepuki. Innal ladhina kafaru billah, hakika wale waliomkufuru Allah, wa birusulihi, wakakufuru na mitume yake Allah. Lau qudira, lau kama itajaliwa, anna likulli minhum, kwamba kila mmoja miongoni mwao malaka ma fil ardhi, akamiliki yale yaliyomo ardhini jamia yote, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wa hayo pamoja nayo, faqaddamuhu, akenda kuyatoa hayo, liyakufu anfusahum, ili kuzikinga nafsi zao, min adhabi llahi, na adhabu ya Allah, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ma qubila minhum, pasinge kubaliwa wao, dhalika fida, fidia hiyo, wala hum adhabu muji, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Innal ladhina kafaru billahi, hakika wale waliomkufuru Allah, wa birusulihi, na mitume yake, lau qudira, kama itakadiriwa, itajaliwa, yani tujalie, anna likulli minhum, kwamba kila mmoja miongoni mwao malaka anaumiliki ma wa kile ambacho fil ardhi, kilichoko duniani, jamia chote kamiliki yeye, wa mithlahu, na mfano wa hicho, maahu, pamoja na hicho, faqaddamuhu, halafu yote wakenda wakayatoa hayo, liyakufu anfusahum, ili kuzikinga nafsi zao, min adhabi llahi, na adhabu ya Allah, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ma qubila, hapa kubaliwa. Mahakimu wa siku hiyo na mapipi wake hawakubali hongo kabisa. Ma qubila, hapa kubaliwi kwao. Dhalika alfida, fidia hiyo haitokubalika. Wala hum adhabu muji'i, na watakuwa tuna adhabu yenye kuumiza. Basi min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi hapa, kwanza kabisa hurmatu nafsi albasharia. Aya zinaonyesha utukufu au uharamu, bora tuseme utukufu. Hurmatu nafsi albasharia, utukufu wa nafsi za binadamu kwamba au viumbe. Hurmatu nafsi, utukufu wa nafsi albasharia ya viumbe, kwa maana viumbe nafsi zao ni tukufu sana, kwa hiyo hautakiwi kuzifanyia uadui. Wa anna man sanaha, na kwamba yote atakayezihifadhi nafsi hizo, wa ahyaha, na akazipa uhai, fakaannama faala dhalika, basi inakuwa kama kwamba kayafanya hayo bijamii albashari, kwa viumbe wote kawafanyia thawabu zake yani. Wa anna, na kwamba man atlafa nafsan, atakayeharibu nafsi yoyote basharia ya viumbe au binadamu, au adhaha, au hakuiondoa kailetea maudhi, Kenda kaitesa, akamuadhibu mwenziwe, akamtesa kwa kujiona yeye ana nguvu. Min ghairi haki, tena akamfanyia maudhi pasi na haki ya kufanya hivyo, basi fakaannama faala dhalika, dhambi zake yanakuwa kama kwamba kafanya hivyo binafsi jamia, kuzifanyia nafsi zote za duniani. Hurmatu nafsi, utukufu wa nafsi albasharia za binadamu. Wa anna man sanaha, na kwamba yote atakayezilinda na kuzihifadhi nafsi hizo, wa ahyaha, na akaziachia zikapata uhai wake wa kawaida uliopangwa pasi naye kuingilia kati, basi fakaannama, inakuwa kana kwamba faala dhalika bijamii albashar, amewafanyia binadamu wote duniani kuwa kufanyia lile. Lakini pia na kinyume chake, waman atlafa nafsan, atakayeharibu nafsi basharia ya binadamu, au adhaha, au kamuudhi tu kwa kumfanyia mateso, min ghairi haqqin, pasi na haki yoyote ya kufanya vile, fakaannama faala dhalika, basi adhabu yake na yeye, dhambi zake na yeye, fakaannama faala dhalika, kama kwamba kalifanya hilo binnasi jamia, kuwafanyia watu wote duniani. Pili, uqubatu alladhina yuharibuna Allah, adabu ya wale wenye kumpiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, mimman, miongoni mwa wale ambao yufsiduna, wenye kufanya uharibifu duniani, bilqatli, kwa kufanya mauaji, wal intihabi, kupora amwali, mali, wakatu turki, kukaa njiani wakakaba watu. Hiya adhabu za hao hizi zifuatazo. Kwanza, alqatlu bila salbi, kuuliwa pasi na kusulubiwa, au maasalbi, au kuuliwa pamoja na kusulubiwa, au qat'ul atrafi, au ni kukatwa viganjwa vyao, min khilafi, tofauti tofauti, ayani au bitagharibihim, au kwa kuhamishwa min albiladi, katika miji. Wa hadha, na hii itategemea ala hasbi ma sadara minhum, kwa mujibu wa kile kilichotokea kwao. Si kwamba mtu atachagua tu kikawaida kawaida, hapa itachaguliwa adabu hizi kwa mujibu wa ile ifsadi aliyoifanya, kwamba ikionekana fisadi aliyoifanya ni kubwa zaidi, haitokuwa sahihi kusema huyu ahamishwe tu, itakuwa sio sahihi. Usahihi maana yake na ni kuondoshwa. Lakini fisadi aliyofanya kidogo imeshuka kidogo, basi atachaguliwa ile katika hizi zile zilizokuwa zina unafuu unafuu kidogo, pengine kama ya kuhamishwa. Imezidi kidogo, itatafuta yenye unafuu kidogo, pengine ni kukatwa viganja vyake cha mkono na mguu. Lakini ngoma ikiwa fisadi yake ni kubwa zaidi, ayukatalu bwana we, na ni kuondoshwa, auawe. Tena atauawa katika moja ya njia mbili, ima kwa kusulubiwa, ima kwa kufanyiwa mauaji ya kawaida watakayoamua kiongozi au hakimu atakapohukumu. Sema huyu auawe kwa kunyongwa, atanyongwa. Sema huyu auawe kwa dharba riqabi, kukata shingo yake, itakwenda. Akisema huyu bwana auawe kwa kupigwa risasi, atapigwa risasi. Alimradi auawe. Uqubatu alladhina yuharibuna Allah, adabu ya wale wenye kumpiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, mimman yufsiduna bilqatli, miongoni mwa wale wenye kufanya ufisadi duniani, bilqatli, kwa kufanya mauaji, wanapoteza watu wenzi wao tu, na wakuta watu wanapotea potea, wao wanaona kawaida tu, kama na yeye hajaumbwa vile. Wantihabi amwali, na kupora mali za watu, wa qat'i turki, na kukaa kuzuia njia barabara, manake wakabaji hao. Adabu za hao hii zifuatazo: alqatlu bila salbi, ni kuuawa pasi na kusulubiwa, au maasalbi, au pamoja na kusulubiwa, au qat'ul atrafi, au ni kukatwa viganja, min khilafi, kwa tofauti tofauti, au bitaghribihim, au kuhamishwa, min albiladi, katika miji. Wa hadha, na hii adhabu itakwenda ala hasbi ma sadara minhum, kwa mujibu wa kile kilichotokea kwao, wamefanya lipi, watachaguliwa adhabu ipi katika haya. Mwisho kabisa, taubatul mufsidina, toba ya hawa wafisadi, ipo nafasi ya kutubia. Minal muharibina, miongoni mwa hao waliompiga vita Allah, Wakati tariki, na wale wenye kukaa barabarani wakakaba watu, toba yao ni kabla qudrati sultani alaihim, kabla ya kukamatwa na kiongozi juu yao. Ikiwa wanatubia hivyo, basi tujibu alafu, itawajibisha kupata msamaha. Madhali wametubia kabla sultani, kwa maana ya hakimu, kwa maana ya mahakama, haijafika kesi mahakamani, basi tujibu alafu, itawajibika kusameheka. Kwa hiyo watu wanayo hiyo nafasi. Mtu kaharibu, tuko pamoja, hata una kijana wako, Allah atuepushe na hayo. Basi pengine saa nyingine inatokea bwana, wewe ukawa ni mtu mzuri, lakini ukawa na kijana wako kapinda na akakutia shida kweli kweli. Basi ikitokea kaharibu kama hivyo, basi unatakiwa wewe ukae na kijana wako umpe darasa kiasi ambacho aone kwamba hili ninalolifanya silo. Kabla ya aliyeharibiwa hajenda mahakamani, hajenda polisi, wewe ndiyo kimbilia kumuwahi kwenda kumtaka samahani. Lakini leo iko tofauti, aliyeharibiwa akufuata wewe, hajakwambia bana, kijana wako wewe ndio wamletea jeuri bwana, hajafanya chochote bwana, hebu toka hapo. Alafu kesi ukija kiona ishakukalia vibaya, ndio unaanza kuja matawi ya chini, waomba samahani, utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa. Nifanye hilo, nitafute kabla an takdiru alayhi. Fanya hivyo, Allah ni msamehevu, ana huruma. Lakini iwe kweli kamua kutubia, eh? Sio ikawa wewe wafanya hivi kila siku msamahani, mara katubia, kumbe hajafanyaje, hajatubia, asubuhi enda iba chingine. Ionekane kwamba ni kweli kakoma kwenye lile. Taubatul mufsidina, toba ya wenye kufanya uharibifu, minal muharibina, miongoni mwa wale wenye kupiga vita Allah, wakati tariki, na wale wenye kukaba barabarani, toba yao inatakiwa kabla kudrati sultani, kabla hawajafikishwa kwa kiongozi, kwa maana hawajafika mahakamani, alai juu yao. Wakitubia hivyo tu jibu alafu, basi inawajibika kusameheka. Tasameheka duniani na akhera pia. Adabu ya duniani itaondoka na kule akhera pia Allah hatakwenda kuadhibu tena kwa lile. Yuriduna, eti wanataka makafiri, an yakhruju minan nari, wanataka watoke motoni. Allah anasema wama hum bikharijina minha, wala hawatakuwa wenye kutoka kabisa humo. Wala hum adhabu muqim, na watakuwa na adhabu ya kudumu. Yuriduna, wanataka au watataka, an yakhruju minan nari, watataka kutolewa motoni watoke. Lakini wama hum bikharijina minha, hawatakuwa wenye kutoka motoni. Wala hum adhabun muqim, na watakuwa na adhabu ya kudumu kabisa. Yuriduna alkhuruja minan nari, watataka watolewe motoni. Idha dakhaluha, pale watakapoingia, wakishaingia watataka kutoka. Wa anna lahum dhalika, wapi na wapi wao jambo hilo halipo. Falan yakhruju minha, hawatatoka hapo. Wala hum fiha adhabun daimu, na watakuwa na adhabu ya dum dawama. Yuriduna, watataka alkhuruja minan nari, kutoka motoni. Idha dakhaluha, pale watakapoingia motoni watataka watolewe. Lakini wa anna lahum dhalika, wapi tokea lini, wapi na wapi wao kulipata hilo. Falan yakhruju minha, hawatatolewa humo. Wala hum fiha adhabun daimu, na watakuwa na adhabu ya kudumu kabisa. Walamma dhakara Allahu, na kwa kuwa Allah ametaja hukuma, kataja hukumu, man yuhajiru, man yujahiru, yule ambaye anadhihirisha, biakhdhi amwali nasi, kuchukua mali za watu. Maana huyu sio yule mwizi, mwizi hadhihirishi, akusubiri umelala, ana funguo yake mwenyewe ndio mastaki, afungue hata hujui, ukiamka asubuhi wakuta hamna kitu. Kaelewana? Au hupo yeye ngoma anapita anachukua. Sasa kuna wengine wao yujahiruna, unapita na kukamata, piga bao, anakwambia mwenyewe toa toa, unatoa kila kitu.
Au hakwambii toa, ndo anakukamata tu wazi dhahiri shahiri, anabeba vitu vyako vyote. Hawa baada ya kutaja adhabu ya hawa biakhdhi amwali nasi, ambao wanachukua mali za watu dhahiri. Sasa bayana, Allah anakuja kubainisha hukumu man yaakhudhuha khufiya, ya wale wenye kuzichukua mali za watu kwa siri, kwa kuficha. Ndio yule mwizi sasa, kwa lugha ya mwizi tunamuita Anakuja kutaja hukumu ya wale sasa. Wa huwa sariq, ambaye huyo ndio yule anaitwa sariq. Yeye huwa huyo haji waziwazi, huyu kwa kificho ficho anakuja kukunyemelea hivi, akiona ayupo anarudi, asubiri huko kabisa. Fakala, akasema, walamma dhakara Allahu, baada ya kutaja Allah hukumu man ya yule ambaye yujahiru, anayedhihirisha biakhdhi amwali nasi, kuchukua mali za watu dhahiri. Sasa bayana hukuma, anakuja kubainisha hukumu man yaakhudhuha khufiya, mwenye kuchukua mali za watu kwa kujificha. Wa huwa sarik, na huyo kisheria ndio anaitwa sarik, mwizi. Wale wengine sio wizi, sio ndio tunaita vibaka kwa Kiswahili. Fakala, Allah akasema, wasariku wasarikatu, mwizi wa kiume na wa kike, hawa mkiwakamata, faqta'u aydiyahuma, hukumu yao ni kukateni viganja vyao. Ina maana huyu kidogo adhabu yake impungua, eh? Maana yake tena watu huyu kidogo ana afadhali, angaa na akuibia na haya haya, wewe unaiba hata haya huna bwana, mbele ya macho yake mtu, wewe adhabu yako lazima iwe kubwa zaidi. Huyu anakatwa kiganja tu, hakatwi na mguu. Tuko pamoja eh? Labda akirudia rudia, tafika wakati atakatwa na miguu naye, lakini kwa kawaida mwanzo yeye anakatwa kiganja tu. Faqta'u aydiyahuma, kateni viganja vyao. Jazaan, hayo ndiyo malipo, bima kasaba, kwa kile walichokichuma walichokifanya. Nakala min Allah, hiyo ni kemeo, ni adhabu kutoka kwa Allah. Wallahu azizun, na Allah ana nguvu, ndio maana akasema kateni. Lakini hakimu, Allah ana hekima, anajua kwamba dawa ya hili ni kukata kiganja, si kuwafunga. Kuwafunga sio dawa. Nyinyi mnaona afungwe miaka 5, funzo kwa wengine. Nasema kunakuwa funzo kwa wengine, sio kwake yeye. Tuko pamoja? Funzo kwa nani? Unajua, kwa watoto wake. Wanaposema watu wanakusudia funzo kwa wizi wengine, si ndio? Lakini inakuwa funzo hata sio kwa wizi wengine, funzo kwa wanawe ndo anaojifunza. Maana yake sasa hawana wa kuwaletea pembe, yuko mahabusu. Yuko wapi? Gerezani. Kwao ni funzo sasa. Maskini wafunzwa wao ambao maskini wao hawahusiki na lile. Lakini sheria ya Kiislamu inataka bwana, hebu ondoa hichi tu, atakana kuwatafutia mihogo watoto wake baadaye. Naondolewa hichi kinatiwa kinafanywa dawa. Si atafunga baadaye, atakuwa anauguza kijeraha chake, si basi? Kwani hawako watu wana mkono mmoja humu wanafanya kazi na wanakwenda zao, japo kufanya atahangaikia pa kwenda kukopa, atakwenda akakope, watoto wake watakuwa bado wapo pale pale, wanaendelea na kupata nini? Huduma kwa mzee wao au kwa kijana wao. Kwa hiyo Allah asema, akamalizia aya kwa kusema yeye ni aziz, ana nguvu. Nguvu zake ndio maana akatoa amri vipi? Kukatwa. Kama hana nguvu hawezi kusema kata, mpaka anatia amri kata. Hii inaonyesha kwamba ana nguvu. Lakini pia hakimu ana hekima. Kwa nini asichague adabu yoyote zilizoko ulimwenguni akachagua adabu ya kukata kiganja tu? Maanake itakuwa funzo. Huyu akishaondolewa hichi, shehe hindi kuiba tena bwana, Na akaenda tena kuiba huyo, tena huyo kashakubuhu. Huyo keshakubuhu kule kwetu tukasema keshakubuhu. Lakini akiondolewa kiganja huyo basi tena hawezi kwenda kuiba. Wasariku, mwizi wa kiume, wasarikatu, na mwizi wa kike. Hapa utakuta kuna maajabu jamani. Kwenye suala la wizi Allah kaanza na wanaume asariku, halafu ndio kike asarikatu. Kwenye zinaa katajwa mwanamke mwanzo, azaniatu wazani, kuonyesha kwamba kwenye masala ya wizi wanaume shekhe ndiyo hasa wanahusika zaidi na jambo hilo. Wanawake wakiingia kwenye wizi, yani inakuwa kama ni kujiaibisha tu kwao, yani si katika hobi yao kabisa. Lakini jambo hili mara nyingi ni wanaume, ndio maana Allah kaanza na wanaume, asariku wasariku. Lakini kwenye zinaa wanawake ndio wenyewe, wanaume kwenye hilo wanajiingiza tu au huingizwa tu. Ndio maana wakatajwa kule wanawake mwanzo, azaniatu wazani, wao ndio wasababishaji wakubwa katika zinaa. Naam, wasariku wasarikatu, mwizi wa kiume na wa kike, mkiwakamata kwa ushahidi kamili na walichokiiba kikafikia kiwango cha kukatwa mkono viganja, faqta'u aydiyahuma, kateni viganja vyao. Jazaa, hicho ndiyo kilipo cha kulipwa wao, bima, kwa kile ambacho kasaba, walichokifanya. Wamefanya kosa hilo, basi adabu yao ni hiyo, bima kasaba, kwa kile walichokichuma, yani walichokifanya. Nakala min Allah, hiyo ndiyo adabu, kemeo kutoka kwa Allah. Wallahu azizun hakimu, na Allah ana nguvu lakini ana hekima. Wasariku wasarikatu, mwizi wa kiume na wa kike. Faqta'u ayyuha alhukami, hapa Allah anazungumza na mahakimu Wakateni enyi mahakimu, msiwakatanyie. Sema tumesoma kule, mwizi ukimkamata kata nini? Mkono. Wewe ukasikia ukitoka hapa huko Allah kushambali usikia jamani mwizi mwizi, mmefukuza fukuza mmekamata, lete panga ondoa. Allah azungumza na viongozi, mahakimu ndio wenye kutekeleza, sio kwamba hizo hukumu zatekelezwa tu popote kienyeji yenyeji, inatakiwa zitekelezwe pahala maalumu ambapo ni mahakamani. Sio ukishakamatwa tu anakatwa, anapelekwa mahakamani. Mahakama ikisharidhika kwa ushahidi kwamba umekamilika, ndipo mahakama itatoa amri akatwe mkono. Sio akakata wenyewe tu watu huko barabarani. Faqta'u ayuha alhukami, kateni enye viongozi mahakimu, aliyad, kateni mkono, liumna, kiganja cha kulia, likulli minhuma, kwa kila mmoja katika wawili hao. Hiyo ni nini? Mujazati lahuma, ndiyo jaza yao. Wa ukubata min Allah, na ni adabu kutoka kwa Allah, ala martakabahu, kwa lile walilolifanya, min akhadhi amwali nasi, kutokana na kuchukua mali za watu, bighairi haki, pasi na haki. Wa tarhiban, na hii inakuwa ni kuwatisha, lahuma, kuwatisha wao, walighairihima, na wengine wenzi wao, wengine wanao watapata funzo, tatishika kwamba da, mwenzangu kishatolewa mkono na mimi nikiendelea nikishikwa naondoka hichi kitu. Wallahu azizun, na Allah ana nguvu, la yaghlibuhu shay'un, hashindwi na kitu. Hakimun, ana hekima sana, fi taqdirihi, katika kukadiria kwake mambo, wa tashri'ihi, na kuweka kwake sheria mambo. Wasariku wasarikatu, mwizi wa kiume na wa kike, faqta'u ayuha alhukam, wakateni enye viongozi mahakimu, liyadi liyumna, kateni kiganja cha kulia, likulli minhuma, ya kila mmoja katika wawili hao, mujazatin lahuma, hiyo ndiyo jaza yao kuwalipa kwao, wa ukuba, na ndiyo adabu, minallahi, toka kwa Allah, ala martakabahu, juu ya kile walichokifanya, min akhadhi amwali nasi, kutokana na tendo la kuchukua tu mali za watu, bighairi haki, pasi na haki.
Lakini watarhiban, vile vile na ni tishio kuwatisha, lahuma, kwao wao, walighairihima, na kuwatishia na wengine wasiingie kwenye hilo. Wallahu azizun la yughlibuhu shay, Allah ni mwenye nguvu hashindi na jambo. Hakimun fi takdirihi, ni mwenye hikima katika kukadiria kwake mambo, wa tashri'ihi, na katika kuweka kwake sheria. Faman taba, atakayetubia. Mwizi kiacha wale kule tumepita hukumu zao. Sasa mwizi kashaiba naye akaamua hii kazi bwana si kazi hii, itanipeleka pabaya mbele ya Allah, akaamua kuacha. Taba maana kutubia ni kuacha kabisa. Min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake hiyo aliyokuwa anaifanya siku zote. Wa aslaha, na akatengeneza matendo yake akaonekana kweli sasa hausi mwizi tena. Fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah atamsamehe, atamsamehe. Inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah ni ghafuru tena ni rahim. Kwa masharti yale yale ya huku nyuma jamani, kwamba anatubia, sio keshapelekwa mahakamani, anatubia, itakubalika toba yake, tuko pamoja eh? Lakini ile adabu haitaondoka tena. Madhali kesi ishafika wapi? Mahakamani. Wenyewe wanakuambia na sheria, shauri lishafikishwa mahakamani, hukumu itabidi fanyeje? Ipitishwe. Anataka hilo lisiwepo kabla ya kufikishwa huko, kabla tu haijafika mbali, basi nenda kaombe samahani, na iwe samahani ya kweli, iwe wa asla, akatengeneza matendo yake, akaona kwa sasa kweli yale matendo ya ajabu ajabu sasa hakuna tena kwa, basi utasameheka kwa nini zote ya duniani, hutokatwa mkono, na akhira Allah pia hatakwenda kukuadhibu tena. Madha la umechelewa mpaka ushafikishwa mahakamani, utapata ofa moja tu ukitubia kule, kama kweli kweli utapata ofa ya kwamba hutakwenda kuadhibika akhira, lakini adhabu ya duniani utaipata, utahukumiwa na cha watu kitarudishwa. Sio kwamba ndio umekatwa kiganja tena mali halali yako. Ile mali inarudi kwa nani? Kwa mwenyewe, ni haki ya mtu ile, si ya kwako. Wewe kwako itakuwa funzo lako tu, ni hilo. Faman taba, atakayetubia, min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake hiyo, wa aslaha, na akatengeneza matendo yake, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah atamkubalia toba. Inna Allaha ghafuru, kwa sababu Allah jamani anasamehe kweli kweli. Ghafuru imekuja katika sia mubalagha, ghafuru yani anasamehe kupita pana mpaka mtu anafanya mikosa ya ajabu kweli kweli mengi, lakini yeye mtu akienda kuomba samahani kweli kweli, yeye anafuta yote. Na kwa nini kuwa ghafuru? Kwa sababu rahimu pia ana huruma. Yani hizi sifa mbili zilizoambatana kwa Allah ndio zinapelekea yeye afanyeje? Asamehe. Hii rahimu, sifa ya huruma, ndio inampelekea yeye Allah kuwa na sifa ya nini? Kusamehe. Ingekuwa hakuna sifa ya huruma kwake, na sifa ya kusamehe ingekuwa hakuna. Sio kuwa una huruma husamehe, tena unamuadhibu mtu mpaka yuko nyanga nyanga, anakurambanya, basi nishakoma, ambia we, ile akikurambanya ndo kakusogelea pale, ndo wamshindilia na ardhi zaidi, kwa sababu hakuna nini? Hakuna rahimu. Lakini ukiwa na huruma, basi mengi huwezi kuyafanya, utasamehe tu. Anasema faman taba, atakayetubia, ila Allahi, kwa Allah, minasarikati, akatubia kosa lake la wizi, wa aslaha amalahu, akatengeneza amali zake, matendo yake, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah atampokelea samahani yake. Kwa nini amkubalie? Tafadhulan min, kwa sababu ya fadhila zake alizonazo. Dhalika, yamekuwa hayo ni kwa sababu anna Allaha ghafuru, Allah ni mwenye kusamehe sana, lidhunubi, kusamehe makosa, mantaba, kwa wale waliotubia, min ibadi, katika waja wake.
Rahimun bihim, ana huruma sana kwao, lakini la yasqutu anhum alhadd bitauba. Kwa sababu Allah ana huruma, sawa, atakuhurumia akhera, adabu ya kukatwa ile haitoanguka kwako, huruma hiyo haipo. Walakin, lakini la yaskutu anhum, haitoanguka kwao alhad, ile adabu ya kukatwa, bitaubati, kwa kutubia kwake, idha wasala al-amru, likishafikishwa shauri, ila alhukami, kwa hakimu. Madhali shauri lishafikishwa kwa hakimu mahakamani, toba ya hapo pamoja na kwamba ana huruma, hapo mkono utakwenda na maji. Hakuna ile huruma kwa basi madhali ana huruma basi atakusamehe ya kule akhera tu, lakini hii ya duniani lazima utaipata. Unataka ukose yote mawili haya kabla ya kule tubia. Faman taba ila Allahi, atakayetubia kwa Allah, minasarikati, kutokana na kitendo cha wizi, wa aslaha amalahu, akatengeneza matendo yake, sasa akabadilika mwelekeo wake wa wizi, akawa ni mtoto mzuri, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah atakubali toba yake, tafadhula min, kutokana na fadhila zake kwake. Dhalika, lakini yatakuwa hayo ni kwa sababu anna Allaha ghafurun, ni kwa sababu Allah ni msamehevu, lidhunubi, ya makosa, mantaba, ya wenye kutubia, min ibadi, hujatubia samehe mpaka utubie katika waja wake. Rahimun bihim, ana huruma sana kwao, lakini huruma zake la yaskutu anhum, hazitamuondoshea yeye alhadi, ile adabu, bitaubati, kwa sababu ya kutubia kwake. Idha wasala al-amru, pale likishafikishwa shauri au kesi au malalamiko, ila alhukami, kesi zikishafikishwa mahakamani, pale adabu hata kama ashatubia kweli kweli, adabu haitoanguka, tabiri ya hukumu yetu itaanguka ya huko akhera. Alam taalam, hivi haujui wewe, anna Allaha, kwamba Allah lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye umiliki na ufalme wa mbingu na ardhi. Yuadhibu man sha, ndio maana anaadhibu amtakaye. Sasa unasema bana, anaamrisha tu akate mikono, wa kwako, wa kwake mwenyewe. Anaamrisha sijui mwizi au nani, mzinifu auawe, ukaleta wa kwako, wote ni miliki yake. Sasa usimuingilie kuingia kutumia kufanya anataka kwenye alichokimiliki. Ndio maana yuadhibu man yasha, ila tu haadhibu kwa kuonea, pamoja na kwamba kamiliki, haadhibu kwa kuonea. Yuadhibu man yasha, ndio maana anaadhibu anayemtaka, wa yaghfiru liman yasha, na anamsamehe amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah kila kitu anaweza, hashindi na jambo. Alam ta'lam, hivi haujui wewe mja, anna Allah, ya kwamba Allah lahu mulku samawati, ni wake yeye umiliki wa mbingu, wal ardhi, na ardhi. Yuadhibu man yashau, anamuadhibu amtakaye kwa uadilifu wake, wa yaghfiru liman yashau, na anamsamehe amtakaye kwa fadhila zake. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah juu ya kila kitu anaweza. Anasema lakad alimta, kwa hakika unajua wewe Muhammad, ayuha rasul, ewe mtume, unajua anna Allah, kwamba Allah lahu mulku samawati, ni wake yeye umiliki wa mbingu, wal ardhi, na wa ardhi. Yatasarrafu fihima, anafanya kwenye vitu hivyo, kwenye viwili hivyo, anafanya bima yasha, anachokitaka. Wa annahu, na kwamba yeye yuadhibu man yashau biadlihi, humuadhibu amtakaye kwa uadilifu wake. Anapomwadhibu mja anamuadhibu kwa uadilifu. Si umefanya kosa? Ukifanya jambo si ulipwe? Hukulipwa ulichokifanya, hakuna uadilifu hapo. Kwa hiyo anaadhibu amtakaye kwa uadilifu wake. Ingekuwa si muadilifu, ungekuwa ufanya makosa akuachia tu, kwa sababu huna uadilifu. Wa yaghfiru liman yasha, na anamsamehe anayemtaka yeye, bifadhilihi, kwa fadhila zake.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadiru, hakika Allah juu ya kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Lakad alimta, kwa hakika unafahamu we mtume, ayuha rasulu, ewe mtume, anna Allaha, ya kwamba Allah lahu mulku samawati, ni wake yeye umiliki wa mbingu, wal ardhi, na ardhi, yatasarrafu fihima, anafanya kwenye viwili hivyo, bima yashau, anachokitaka yeye, na hakuna wa kumwingilia. Wa annahu yuadhibu man yasha, na hakika anamuadhibu amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake. Wa yaghfiru, na humsamehe, liman yasha, amtakaye, bifadlihi, kwa fadhila zake. Inna Allah ala kulli shay'in qadiru, hakika Allah kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe. La yahzunka, wasikuhuzunishe kabisa. Alladhina, wale ambao yusari'una fil kufri, wenye kukimbilia kukufuru na kukukataa wewe. Akina nani hao? Min alladhina qalu, miongoni mwa wale wanaosema amanna, tumeamini, lakini biafwahihim, kwa vinywa vyao, walam tu'min qulubuhum, na mioyo yao haijaamini. Maanake wanafiki, wasikuhuzunishe. Maana hawa tabia zao wao hutaka kufanya mambo makusudi, lengo lao na madhumuni ni kuwakera waumini, wahuzunike, wakasirike, wao ndio lengo lao. Sasa nasema wasikutie kiwewe, wasikuhuzunishe wale ambao wanasema tumeamini kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao haijaamini. Wa min alladhina hadu, na vile vile Mayahudi nao wasikukasirishe wakakuhuzunisha. Mayahudi wasikuhuzunishe kwa sababu hii, samauna lilkadhibi, wana tabia ya kusikiliza kweli kweli uongo wa maulama wao, wanasikiliza. Allah katumia neno samma ala wazni faal, mubalagha eh? Yani wanasikiliza kweli kweli wanachoambiwa wao na viongozi wao, basi wakubali tu, wala hawahoji, hata kama sicho wanakubali tu, wameambiwa kwa sababu. Wasikuhuzunishe na wao hao. Samauna lilkadhibi, ambao wanasikiliza kweli kweli uongo kutoka kwa viongozi wao. Samauna, tena wanasikiliza kweli kweli, likaumin akharina, wanasikiliza maneno ya watu wengine, hawaji kusikiliza kwako. Watakaowasikia huko ndo wanachukua, wanabeba, wanakuja kukuletea shida wewe. Samauna liqaumin akharina, wanasikiliza uongo kwa watu wengine kabisa. Lam yatuka, hawaji kwako kusikiliza maneno yaliyokuwa ya uhakika wakaweza kufanyia kazi. Kwako hawaji kwa sababu wanakupuuzilia mbali. Lam yatuka, hawajakujia wewe bwana. Wao mambo yao wanakwenda kwa watu wao, wanakwenda kusikiliza kwa, wanapigwa uongo, wakishapigwa uongo wanabeba tena, wanakuja kujadiliana na wewe kwa uongo huo. Lam yatuka, hawajakujia wewe. Kazi yao yuharifuna alkalima, wanabadilisha maneno ya Allah kwenye Taurati, min ba'di mawadhihi, baada ya sehemu zake yalipo, wanaondoa, wanafuta, waeka ya kwao. Yakuluna, tena husema kuambia wafuasi wao, in utitum hadha, akikupeni huyu Muhammadi hukumu, hadha, hii ambayo nyinyi munaipenda, akikupeni hukumu ambayo mnaipenda, fakhudhuhu, hiyo ichukueni, ifanyeni kazi. Lakini wa in lam tu'tuhu, hakukupeni hukumu muipendayo nyinyi, fakhadharuhu, hiyo hukumu mwacheni naye mwenyewe, tahadharini naye. Na hii sababu yake aya hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita pale Madina akamkuta watu wamemkamata mwizi, wanamburura wakimtembeza mitaani, wamempaka rangi nyeusi usoni, alafu wakimtia makwaju.
Piga makwaju, wanamtembeza kama vile wanavyofanya watu kwa kikojozi. Wewe kuona wakichukua kikojozi na mikeka yake, kisha kojoa, anatiwa mashizi, atembezwa mtaani kindumbwendumbwe charia. Basi walikuwa Mayahudi eti wanamhukumu mwizi hukumu hiyo. Mtume kawakuta wanampiga mwizi mfimbo, wamempaka paka mirangi meusi, wamdhalilisha usoni, wanamtembeza. Mtume akawauliza, ahakadha fi kitabikum, hivi ndivyo ilivyo hukumu ya mwizi kwenye kitabu chenu? Kwamba katika Taurati hivi ndio mwizi anavyohukumiwa? Wakasema ndio, hivi ndivyo kwenye kitabu chetu ilivyo. Mtume akahuzunika sana, akawafuata wale wenye elimu katika Mayahudi, akawaambia haya jamani, hivi ndivyo ilivyo. Alianza kuwapa kiapo, akawaambia nakuapia kwa ajili ya Allah, hivi ndivyo ilivyotajwa hukumu ya mwizi kwenye Taurati. Mwana wa chuoni wao akasema, Muhammad, hivi sivyo. Kakiri kabisa kwamba hivi haya vilivyo ndivyo. Vipi? Asema kwenye hukumu ya Taurati mwizi anakatwa mkono kama kweli. Haya, kwa nini mwafanya hivi? Asema hii tulikaa tukaona kwamba ni udhalilishaji. Kukata nini? Mkono. Watu walikaa wakaona huu ni udhalilishaji, kwa hiyo ndio maana watu wakakubaliana wakatoa hukumu hii. Mtume alihuzunika sana kwamba kitu mwakijua na kwenye kitabu chenu mnachojifanya mwakiamini, halafu hamukifuati. Ndio akaambiwa la yahzunka, usikuhuzunishi wewe, alladhina yusari'una fil kufr. Tena wakawa wanaambiana hasa, bwana sikilizeni bwana, katika mambo ya hukumu nendeni kwa Muhamadi mkahukumiwe. Lakini walikuwa wanakwenda kwa lengo wakifikiria kwamba hukumu za Muhamadi watapata nini? Unafuu. Lakini wanakuta Qur'ani ndio ile ile Taurati, yusaddiqu lima baina yadayhi. Sasa wakiwaambia, lakini mtakapokwenda akikupeni hukumu ambayo inaendana na matakwa yetu, khudhuhu, chukueni hiyo, fanyeni kazi. Akikupeni hukumu tofauti na matakwa, sio tofauti kwenye Taurati, tofauti na mapenzi yao, fahadharuhu, huyo jamaa mtahadhari naye, achieni hukumu zake mwenyewe. Haya Mtume alimhuzunisha sana, naomba usihuzunike, usikuhuzunisha kabisa, ukaja ukajitia pressure bure. Yakuluna, wanasema in utitum hadha, ikiwa mtapewa hukumu hii muitakayo nyinyi, fakhudhuhu, chukueni. Wa in lam tu'tuhu, hamukuipewa hukumu hiyo mtakayo nyinyi, fahdharu, acheni nayo, tahadharini nayo. Allah anasema wa man yuridillahu fitnatahu, ama aliyemtakia Allah kupotoka, falan tamlika lahu, huwezi kumiliki kwake, minallahi, kutoka kwa Allah shay'a, chochote, yani huwezi kumuongoa. Maana hawa hakuna sababu ya kwamba wapotoke wakati kitabu wasema wanakiamini na hukumu zimo mule, ati waziacha wanakwenda kuhukumu kwa akili zao. Ni kwa sababu Allah keshawatakia wapotoke. Ulaika alladhina, hao ndio watu ambao lam yuridillahu, hajawatakia Allah an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao. Lahum fi dunya khizyu, hawa duniani watapata hizaya, udhalilifu yani. Walahum fil akhirati, na akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa sana. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe wale wenye kukimbilia kukufuru. Min alladhina qalu, miongoni mwa wale waliosema amanna, tumeamini, lakini biafwahihim, wanasema hivyo wameamini kwa midomo yao, biafwahihim, kwa vinywa vyao, lakini walam tu'min qulubuhum, haijaamini mioyo yao, imani zao ziko mdomoni tu kwa kusema tumeamini. Wa min alladhina hadu, na miongoni mwa wale Mayahudi pia, samauna lilkadhibi, ambao wanasikiliza sana uongo wa watu wakubwa zao. Samauna liqaumin akharina, wanasikiliza uongo kwa watu wengine. Lam yatuka, hawaji kwako kusikiliza mambo ya uhakika. Yuharifu, wanabadilisha maneno ya Taurati, min ba'di mawadhihi, baada ya sehemu zake yalipo wanaondoa. Yakuluna, wanasema kuambia wafuasi wao, in utitum hadha, mukipewa hukumu hii mnayoitaka nyinyi, fakhudhuhu, ichukueni muifanyie kazi. Wa in lam tutuhu, hamkupewa ile mnayotaka, fahdharu, tahadharini na hiyo hukumu.
Waman yuridillahu fitnatahu, Allah akajibu kusema yoyote aliyemtakia Allah kuacha kupotoka. Waman yuridillahu, aliyemtakia Allah fitnatahu, kupotoka kwake, falan tamlika lahu, hutomiliki kwa mtu huyo, minallahi, kwa Allah, shay'a, chochote cha kumuongoa. Ulaika alladhina, hao ndiyo watu ambao lam yuridillahu, hajataka Allah kwa watu hao, an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao. Lahum fi dunya khizyun, wao duniani watapata hizaya. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na akhira watakuwa na adhabu kubwa sana. Ya ayuha rasulu, wewe mtume, la yahzunka alladhina, wasikuhuzunishe wale ambao yusari'una fi idhari, wanaokimbilia kudhihirisha amali alkufri, matendo ya kufuru, lengo liyughdhiuka, kukukasirisha wewe. Minal munafikina, katika wanafiki, alladhina, ambao yudhhiruna alimana, wanadhihirisha imani zao, lakini wayubtinuna alkufra, wanaficha kufuru zao. Wala yahzunka alyahud, wala wasikuhuzunishe na mayahudi nao, alladhina, ambao yusughuna alkadhiba likadhibi, wanasikiliza uongo kibarihim, kwa wakubwa wao, halafu wayakbalunahu, na wanakubali wanaupokea uongo huo. Mukallidina lizaamaihim, katika hali ya kuwafuata tu viongozi wao, alladhina, ambao lam yatuka, hawajaja kwako kuchukua hizo habari, na hawajaja kwa nini? I'radhan minhum anka, kwa sababu ya kukupuuza wewe. Yubadiluna kalama Allahi, wanabadilisha maneno ya Allah fi Taurati, yaliyomo katika Taurati, bima, kwa maneno ambayo yuwafiku ahwaahum, yanayoafikiana na matamanio yao. Yakuluna liatbaihim, wanasema kuambia wafuasi wao, in wafaka hukma Muhammadi, ikiyafiki hukumu ya Muhammadi ahwaakum, na matamanio yenu, fatbauhu, fuateni. Wa in khalafaha, ikikenda kinyume na matamanio yenu, fahdharu minhu, tahadharini na hukumu hiyo. Waman yuridillahu idlalahu, aliyemtakia Allah kupotoka kwake, minan nasi, katika watu, falan tajida ayuha rasul, hautompatia ewe mtume, man, mtu ambaye yadfa anhu, ya kumkinga yeye dhalali na upotovu huo, wayahdihi, na kumwelekeza ila sabili lhaki, kwenye njia ya haki, humpati huyo. Ulaika almuttasifuna, hao waliojipamba au waliosifika, bihadhihi sifati, na sifa hizi, min alyahudi, katika mayahudi, walmunafikina, na wanafiki, hum, wao, alladhina, ndiyo ambao lam yuridillahu, hajawatakia alla tathhira kulubahum, kusafisha nyoyo zao, min alkufri, na ukafiri. Lahum fi dunya khizyun, duniani watapata hizaya, wa aru, na aibu, udhalilifu wa aru na aibu. Walahum fil akhirah, lakini pia akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa sana. Wa huwa adhabu nari, ambayo ni adhabu ya moto. Ya ayuha rasul, ewe mtume, la yahzunka alladhina, wasikuhuzunishe wale ambao yusari'una fi idhari a'mali al-kufri, wanaokimbilia kudhihirisha matendo ya ukufuru, liyuhdhiuka, kwa ajili ya kukukasirisha wewe, minal munafikina, miongoni mwa wanafiki, alladhina yudhhiruna al-imana, ambao wanafiki tabia yao wanapenda kudhihirisha imani, kuonekana waonekane ni waumini, lakini kumbe wayubtinuna al-kufra, wanaficha kufuru zao. Wala yahzunka alyahud, wala wasikuhuzunishe mayahudi, alladhina yusghuna likadhibi, ambao wanasikiliza uongo kibarihim, ya wakubwa zao, wayakbalunahu, tena wanaukubali sana uongo wape wao. Mukallidina, katika hali ya kufuata tu, lizaamihim, kufuata lizaamaihim, kufuata viongozi wao, alladhina lam yatuka, ambao Muhammad hawajakujia wewe kuchukua habari hizo. Iradhan minhum, hawajaja kwako kwa sababu ya mapuuzo yao, anka, kukupuuza wewe. Yubadiluna kalama Allahi, wanabadilisha maneno ya Allah fi Taurati, yaliyomo katika Taurati, bima, kwa maneno ambayo yuwafiku ahwaahum, yanayowafikiana na mapenzi yao. Yakuluna liatbaihim, wanasema kuambia wafuasi wao, in wafaka hukma Muhammadi, iwapo itaafikiana hukumu ya Muhammadi alayhi salam, ahwaakum, ikaafikiana na mapenzi yenu, fattabi'uhu, mfuateni. Lakini wa in khalafaha, hukumu yake ikenda kinyume na matamanio yenu, fahdharu minhu, tahadharini na hukumu hiyo. Wa man yuridillahu idlalahu, Na aliyemtakia Allah kupotoka kwake, minan nasi, katika watu, falan tajida ayuha rasul, hautompatia wewe mtume, man, mtu ambaye yadfa anhu, ya kumkinga mtu huyo dhalali na upotevu, wa yahdihi, na kumwelekeza ila sabili lhaqi, kwenye njia ya haki. Ulaika almuttasifuna, hao waliosifika au waliojipamba, bihadhihi sifati, kwa sifa hizi mbaya, min alyahudi, katika mayahudi, walmunafiqina, na wanafiki, humu alladhina, wao ndio watu ambao lam yuridillahu tathhira qulubahum, Allah hajataka bado kusafisha nyoyo zao, min alkufri, kutokana na kufuru zao. Lahum fi dunya khizyun, watapata duniani udhalilifu, wa aru, na aibu. Walahum fil akhirati, na akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa. Wa huwa adhabu nari, ambayo ni adhabu ya moto. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa hikmatu mashru'iyati haddu sariqati, hikima ya sheria ya adabu ya mwizi, kwamba sheria ya adabu ya mwizi imewekwa kwa hikma kubwa. Hikma hiyo ni kwamba rad'u sariki, kumkemea mwizi, anitaadi, asiende kuzivamia ala amwali nasi, mali za watu tena. Lakini kwa upande wa pili, wa takhwifi man adahum, na kuwahofisha wasiokuwa wao, yani wengineo, min alwuqui, wasije na wakaingia fi mithli hadha, fi mithli, kuingia katika mfano ma wa kile ambacho wakaa fihi, alichoingia yeye ndani. Hikmatu mashru'iyati, hikima ya kuwekwa sheria haddu sarika, ya adabu ya mwizi. Adabu ile imewekwa kwa hikma zifuatazo. Rad'u sariki, kwanza kumkemea mwizi, anitaadi, wasivamie ala amwali nasi, mali za watu, itakuwa ni tishio kwao, hawatovamia tena. Lakini kwa upande mwingine, watakhwifi man adahum, na kuwahofisha na wasiokuwa wao, yani wengineo pia, min alwuqui, wasije wakaingia fi mithli, katika mfano ma wa kile ambacho wakaa fihi, ambacho yeye mwizi kaingia, wasije na wakaingia kwenye choo cha kike kama alivyoingia mwenzi wao. Kwa hiyo itakuwa ni onyo. Pili, kubulu taubatu sari, kwamba inakubaliwa samahani na toba ya mwizi, lakini ma pale ambapo lam yablughu sultan, hajafikishwa kwa kiongozi. Maana hajafikishwa kwa kiongozi, maana hajafikishwa wapi? Mahakamani, ndio kwa kiongozi eh? Madhal hajafikishwa kwa sultani, basi inakubalika samahani yake. Lakini hivyo akishasameheka, wa alaihi, atawajibikiwa i'adatu masaraka, arejeshe alichoiba. Si akaona kwamba kaenda kuomba samahani kishatubia tena akaendelea kula mzigo wa watu, arejeshe pia kile alichoiba. Fa idha balagha sultan, kesi shauri likishafika kwa sultani, wajaba alhukm, hakuna isu tena kule, itawajibika tu hukumu. Wala yaskutu bitauba, haitaanguka hukumu kwa sababu kashatubia hapo, haitaanguka tena madhali kesi ilishafika kule. Kubulu taubatu sariki, inakubalika toba au samahani ya mwizi, malam, pale ambapo lam yablughu sultana, kwamba mwizi huyo hajafikishwa kwa kiongozi, yani hajafikishwa mahakamani, hajafikishwa kwenye sheria. Madhal hajafikishwa, itakubalika, lakini wa alaihi, pamoja na kukubalika, atawajibikiwa i'adata ma saraka, arejeshe kile alichokiiba. Fa idha balagha sultan, akichelewa mpaka akafikishwa kwenye sheria, wajaba alhukma, hapo sasa itawajibika ahukumiwe. Wala yaskutu bitauba, na hukumu haitaanguka kwa sababu kwamba keshatubia. Tatu, yuhsinu biddaia, inakuwa vyema sana kwa dai. Yuhsinu biddaia, inakuwa vizuri kwa dai, mlanganiaji eh? Inakuwa vyema ni kwa dai ila Allah, yule anayelingania kwa Allah, an la yahmila hamma, asibebe huzuni, wa ghamma, na misononeko kwa yale ambayo anafanyaje, atakuwa anafanyiwa yale ya kumkasirisha, tapigwa, tatukanwa, tupo eh?
Asibebe huzuni. Hamma ndio ile la yahzunka, anaambia Mtume asibebe huzuni wa ghamma na majonzi. Kwa sababu gani? Bisababi ma yahsulu, kwa sababu ya kile kitakachopatikana kwake, min baadhi nasi, kwa baadhi ya watu, min kufri, kutokana na kumkataa, si lolote, huna lolote, kule kukataliwa kusimhuzunishe akabeba hayo, wa makri, na vitimbi ambavyo atafanyiwa, atakamatwa, atawekwa ndani, atapigwa, atafanyiwa, waanza kumnajisi, yani wakamfanyia makri, usihuzunishe. Wataamuri, na kule watu kukaa vishura zao wakashauriana cha kumfanyia. Watu wamekaa leo kwa ajili yake, wanapanga, wanajadili nini wamfanyie. Hayo asibebe. Wewe mwekelekee Allah basi. Madhali wewe unafanya kazi ya Allah, muachie yeye. Wanaopanga mipango wapange, tupo Wanaokufanyia maudhi wakuudhi, wewe hiyo usibebe kabisa. Kwa nini asibebe? Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu yubtilu kaida haulai, atavibatilisha vitimbi vya hawa. We wafanya kazi yake, kwa muachie yeye, waache wakuudhi wakufanyie, Allah atabatilisha vitimbi vyao. Kwa usibebe huzuni sana. Yuhsinu biddaiyati, inakuwa vyema kwa dai ila Allah, anayelingania watu kwa Allah, alla yahmala, asibebe hamman wa ghamma, huzuni na misononeko, bisababi ma yahsulu, kwa sababu ya kile kitakachomfika yeye, min baadhi nasi, kutokana na baadhi ya watu, min kufri, kutokana na kumkataa, wa makri, na kumfanyia vitimbi, wa taamuri, na kukaa kupanga mipango mibaya dhidi yake. Haya simpelekee kuhuzunika. Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yubtilu kaida haulai, atabatilisha vitimbi vya hao. Mwisho kabisa, hirsul munafiqin. Aya zinatuonyesha pupa la wanafiki. Wanafiki wanapupa sana la nini? Ala ighadhati almu'minina, kuwakasirisha waumini. Kivipi? Biidhari amali alkufri, kwa kule kudhihirisha matendo ya kufuru kwa ajili ya kukukereni tu. Maidaihim islam, pamoja na kwamba wanadai kwamba wao ni Waislamu. Hirsil munafiqin, pupa la wanafiki walilonalo, ala ighadha, juu ya kuwakasirisha almu'minina Waislamu, biidhari, wanawakasirisha kwa kudhihirisha amala alkufri, kufanya matendo ya kufuru mbele yao, maidaihim, pamoja na kudai kwao kwamba alislam, kwamba wao ni Waislamu, lakini wanafanya matendo ya kukera kweli kweli. Inshallah, wallahu aalam. Kuwekeni hapo, kama kuna maswali tuulize. Naam, hakati mkono au ushafanya dhambi? Unajua sheria iko hivi, si maana ya kwamba mtu afanya dhambi kwamba nawe kupelekea kufanya. Nafikiri tulipita huko nyuma, sio kama hapa, lakini ushapita aya anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumi alla ta'dilu yadilu huwa aqrabu littaqwa. Ndio ushapita aya eh? Anasema Allah wala yajrimannakum shana'anu qaumi, isikupelekeeni ubaya wa watu, sio ubaya wa kisura, ubaya wa vitendo. Isikupelekeeni ubaya wao wa matendo yao, alla ta'dilu, kuto kupita sawa. Maana neno adala ni kupita sawa, uadilifu. Isikupelekeni eti kwa kuwa yeye afanye na wewe utoke kwenye mstari, kwa kuwa hafungi na mimi sifungi, hawajitesa mwenyewe, kwa sababu wala taziru waziratu, habebi mbeba, mwache mwenyewe aende kinyume. Wewe fuata taratibu zako, kwa sababu kila mmoja atakwenda kubeba kile alichokichuma. Hukumu hizi zilizotajwa humu hazitakiwi kutekelezwa mitaani kienyeji yenyeji. Labda zinaweza kutekelezwa mitaani ikiwa government imeweka hivyo vitengo, tuelewana? Pengine Imeweka kwamba watu fulani, mtaa fulani, kumewekwa kitengo fulani kitashughulikia mambo haya. Na hao si kwamba nao watahukumu kienyeji yenyeji kwamba atakayeletwa pale wakata mkono tu. Lazima kwanza nao wakipelekewa wafanye nini? Wafuatilie mpaka isibitike kwamba ni kweli, kwa sababu kuna wengine watakamatwa si wizi, kwa chuki tu, twajua huyu mtakamkatisha mkono basi watamchukua mwizi mwizi, hata watamtega pengine sasa wakatega kitu kabisa, kwaweza katega kitu chake akakitupa hapo nje, huyu bwana kilikuwa ndani kakiiba, ile kama kumbe wala maskini hajakitoa yeye. Kwa hiyo lazima kuende zile kesi kwa upelelezi, ithibitike kwamba kweli ni mkosaji. Hazihukumiwi tu mitaani. Mkihukumu hivyo itakuwa mmekosea. Sawa eh? Na suala la kwamba hata tukimpeleka hakati mkono vile vile si sababu ya kwamba sisi tusifanyaje, tusimpeleke, basi tuwaache tu. Kwa nini? Sheria yetu ya dini imekuja kwa malengo mawili makuu. Sheria yetu ya dini hii, dini hii yote hii na sheria zote za dini, malengo yake makuu ni mawili. Katika makasidi sharia wanaita wenyewe wao ni mawili tu, imma maslahatu jalbi almaslaha au jalbi almanfaa, wanasema kuwaletea watu nini? Maslahi, na upande wa pili dafuul madhara au dafuul mafsada, kuwaondoshea nini? Maharibifu. Ndiyo dini yote, sheria zote zinazoona ziko tele, zote zatembea kwenye mambo hayo mawili. Ukiamrishwa fanya hivi, basi kwa sababu ndio manufaa yenyewe, na ndani ya hilo unakingwa. Kuto kufanya vile mnajiletea mafsada wenyewe. Kwa hiyo sheria inataka kuwaletea watu maslaha, kama hayapatikani basi angalau kuyasogeza kidogo, au kuwaepushia maslaha. Kama ndio hayaondoki basi angalau kupunguza. Tuko pamoja? Ndio pale Allah akasema fadhakir in nafa'ati dhikr, kumbusha, lakini katumia in, adatu shart, pale ikiwa kutakuwa na nini? Manufaa. Maanake hakuna manufaa, bora uache. Ikiwa kukumbusha kwako ndo kutaleta shida zaidi, achia bwana. Kukumbusha lazima in nafaati, na nafaa inapatikana kwa kuondoka au kupungua. Maana ikiwa kuna maudhi 10, lakini tukifanya hivi yatapungua 4, hayataondoka yote, pia manufaa hayo. Tuelewana eh? Sasa je, ikiwa kumbe sheria dini yetu ni kutuletea maslaha na kutukinga na mafsada, halafu tukisema kule hawakati mkono bwana, tusiwapeleke, tuibiwe, tukae tu tuwaachie, tutakuwa tumefanya maslaha au mafsada? Mwanifahamu jamani? Wakijua kwamba kumbe dunia hii imeturuhusu, sio imetuweza tukaiba na tukafanya lolote na hatufanywi kitu, shekhe, hapo maharibiko ndio yatazidi. Shekhe, wakamatwa wapelekwa angalau siku tatu wakagongwa na mbu na pia mambo yenda vibaya, alafu waachiwe hata mbu wa siku mbili asipate, vurugu litazidi. Lakini huko huko hakati mkono, lakini waogopa, yakhfuna minan nasi, shekhe, waogopa watu kuliko Allah. Akijua apelekwa polisi kidogo, wanarudi nini wale wakukutu tena, wako wengine hata hawana habari. Lakini sasa sheria inasema, sheria ibratu lilaghlabia wala yubna alhukmu ala nadirat. Sheria inajenga hukumu kwenye aghlabu ya kitu, haijengi hukumu kwenye mambo ya nadra, kwamba wapo ambao hata wakipelekwa hawaogopi, lakini hao si wengi. Tunasema ile katika nadirati, lakini tunasema wengi wanaogopa. Na ndiyo maana ukimkamata wamuona na mikojo atakamtoka, atakubembeleza, lakini usimpeleke polisi, kwa sababu anajua nikienda kule mawili, aiza naweza nikachezea makwaju na wale jamaa wapiga vibaya, si ndio? Na baada ya makwaju nitalala ndani japo siku tatu, na pengine baada ya siku tatu nipeleke mahakamani, huko nitahukumiwa mwaka, miaka 4. Wayaogopa hayo. Kwa hiyo italeta angala kufanyaje?
Hatusemi kwamba ndio hukumu sahihi hii, sawa eh? Lakini kutokufanyika haikuhalali wewe wa kutokuwapeleka mahakamani. Allah anasema waman qutila madhuluma faqad ja'alna liwalihi sultana, aliyeuawa kwa kudhulumiwa na si kuuawa, maana yote aliyedhulumiwa, basi Allah anasema kad ja'ala liwalihi, wamepewa nafasi mawalii wake sultana, waende kwa sultani. Sultani nani? Sultani manake ndio hawa hawa waliokuwa hawana uadilifu, ndio sultani wanaitwa. Allah kakupa ruhusa, nenda huko huko, fa innahu kana mansura, utasaidiwa kidogo, utatetewa tetewa. Nenda kule anatikiswa, wewe umeiba wewe, wewe kibaka wewe. La kwanza akifika kwanza apigwa majimbo ya nywele, sikakatari nini, wanakuwa bravo nywele zao. La kwanza anaanza kupigwa mkasi, pigwa alama huku, tiwa nini, si ndio? Pigwa mitikiso tikiso, sultana fa innahu kana mansura. Allah anasema utatetewa. Kwa hiyo haitupi uhalali wa kukaa kimya, tuwapeleke tu tukiwakamata. Tena habari hiyo ni kwa yule aliyeshikilia nini? Hukumu. Na aliyeshikilia hukumu ni nani sasa? Taona ni yule hakimu. Wala sio hakimu huo. Manake pia sisi kutokana kule kutokusoma kwetu, maana ni kutokusoma vizuri, huwa twawatupia paka wa uso watu wasiohusika. Tutamtupia paka wa uso kadhi kwa mfano, si ndio mwenye kuhukumu? Ukimtupia paka wa uso yeye wala wamtupia paka si wa kwake. Tuelewana? Yeye si wa kuhukumu kwa kwetu na wanaofanana na kwetu. Tuelewana? Yeye mwenyewe akihukumu atakuwa kakosea kwa mujibu wa taratibu za sasa, kwa sababu yeye kapewa muongozo, kapewa sheria kadhi. Kuna sheria ya kadhi kama sikosei ina peji 16 tu nusu hivi. Tuelewana? Ndio kapewa ahukumu kwa mujibu wa ile. Kuna na mambo ya kuhukumu. Mwizi yeye si wa kwake, apelekwe wapi mwizi? Mahakama nyingine, si ya kwake. Sasa utamlaumu kadhi hawakati watu mikono wakati hapelekei. Umenifahamu? Na yeye atakuwa ni nani kwa pale? Atakuwa ni mukrah, kalazimishwa, katozwa nguvu. Hawezi akifanya vile manake itakula wapi? Kaingilia mamlaka ambayo si ya nini. Yeye ana uwanja wake aliopewa, kapewa masuala ya mapenzi. Mkitafunana usiku huko, mtu kamtafuna mwenzake sikio, ndio mtakwenda kwake. Yupo eh? Atakuhukumuni. Huyu kamwita mwenzake mbwa we. Huyu sijui kamwambia nishakuacha. Yupo eh? Sijui mambo ya mirathi mirathi hayo, tupo eh? Sijui wakfu wakfu, ndio mnaweza mkenda huko. Ndio kapewa we. Lakini masuala sio kaiba. Sijui huyu sijui mkimlaumu kadhi mwamuonea. Si mamlaka yake, kwa sababu hakupewa kwa kwetu. Ingawa kawaida kadhi ndio alitakiwa awe, lakini hajapewa hayo. Hata ukisimikwa leo wewe ukadhi, basi utafanya vile vile, utabidi ufuate ile katiba, ile sheria uliyopewa, sheria ya kadhi ambayo kumeainishwa kila kitu cha kuhukumu wewe. Unanielewa? Tunatakiwa tusome, si kwa jaziba sana, tusome kwa akili kuituliza. Kwa hiyo aliyeshikilia hukumu mtamjua nyie, sijui nani. Si tayari tumefahamu? Sijui nani, sio yeye. Yeye engepewa kwamba hukumu hii kapewa yeye, alafu ikawa apelekewa wale wizi hawafanyi nini, mlikuwa na haki ya kumlaumu, mkamwita kafir, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun. Lakini mkimsomea aya hizi kwa taratibu kama hizi tunazo, hii aya haikosa Imam Ali karramallahu wajha itakuwa kalimatu haqi, lakini yuradu biha batil. Wanasema ni neno la haki kwa sababu ni aya, lakini inapopelekwa inapelekwa sipo. Wallahu a'lam.
Hautamtaka polisi amkate mtu kwa sababu kwa polisi bwana hawawakate mikono. Wao si kazi zao vile vile, hawakupewa hivyo, au sio? Kazi zao wamepewa wawakamate, wakishakuwakamata tupo watafute upelelezi, upelelezi ukitimia wawafikishe kwa watu maalum. Kwa hata na wakiamua tu kawakata mikono inakuwa pia wanakeuka nini? Sheria. Wallahu a'lam. Kuna jingine? Haya, nafikiri mashehe tukitoka leo Ijumaa inayofuata itakuwa tuko kwenye, ina maana leo tunafunga darasa yetu kwa ufupi. Allah tutakuja kuonana, Allah akitupa uhai na uzima, baada ya 6, na wakati wetu utarudi ule ule baada ya salatu magharibi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.